67 ndio nikaanza kusoma shule wakati ule. Lakini sikiza kwamba somo langu ni kusimama katika nini? Katika wokovu. Shuleni tukawa na dini ya kanisa letu, tunaimba nyimbo ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Kila siku tukawa na kipindi cha dini, tukaanza kujifunza mambo ya wokovu na mambo ya Yesu. Tuko shuleni. Ndugu zangu, mwaka wa 63 nikahamia shule nyingine ya serikali inaitwa Rugombo kile Maisha. Nikaenda hiyo shule. Lakini pia niko shuleni naimba kwaya. Naimba kitu gani jamani? Naimba kwaya. Niko naimba sauti ya kwanza na ya tatu. Tunapojaribiwa na kusumbuka sana, maisha ya dunia yanazidi ugumu, ndipo tunakumbuka safari ya mbinguni, tutaelewa yote mbinguni. Mbinguni tukishafika, wateule wakikutana, tutajua tulivyoshinda, tutaelewa yote mbinguni. Mbinguni tukishafika, wateule wakikutana, tutajua tulivyoshinda, tutaelewa yote mbinguni. Mbinguni tukishafika, wateule wakikutana, tutajua tulivyoshinda, tutaelewa yote mbinguni. Kwa hiyo nilipenda kwaya, pamoja na kwaya nikasimama katika wokovu. Unajua wengine akikwazwa kidogo kwenye kwaya anasema mimi na kwaya yao naacha naondoka. Lakini mimi nikasimama na kwaya tangu mwanzo mpaka mwisho. Nikasimama na wokovu tangu mwanzo mpaka, kwa sababu kwaya sikuiona kwamba ni ya mtu mwingine. Niliona kwaya kwamba ni ya kwangu. Unajua kitu kama sio cha kwako ni rahisi kumwachia mwenye kitu. Sasa mtu anaposema na kwaya yao naacha, na chama chao naacha, na kanisa lao naacha, maana si cha kwake. Sasa ukiona kwaya kama si ya kwako utaacha. Ukiona chama cha WWK kama si cha kwako utaacha. Ukiona kanisa hili kama si la kwako utaacha, utawaachia wenye nayo. Wangapi wasema kanisa ni langu? Kweli, sio la mchungaji, sio la wazee wa kanisa. Maana kama si la kwako, kuna siku moja utaacha, utakimbia, maana si ya kwako. Lakini wakati mwingine nashangaa, mtu akikwazwa kanisani anazuia kanisa, lakini akikwazwa na mke wake hamwachi. Kwani wangapi wanakwazwa na wake zao? Akikwazwa kazini haachi kazi, anaendelea tu. Lakini akikwazwa kidogo kanisani, kwenye kwaya, kwenye chama au na mzee wa kanisa, hilo kanisa lao naacha mimi nakwenda. Kwa hivyo kusimama katika wokovu, kwanza tunaona kwamba kanisa ni mali yako, kwaya ni ya kwako, kama uko WWK ni ya kwako, huko CMF ni ya kwako, huko CA ni ya kwako. Ukiona kama ni ya kwako utadumu, lakini kama si yako, kuna siku moja utakwenda kwenye yako.